Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.
Kukutana hapa kwa hizi dakika kadhaa ni kuheshimu siku ya dada zetu, mama zetu, bibi zetu, shangazi zetu pia, kwa maana leo ni siku yao. Kwa hiyo kama idara ya Pamba ya habari chini ambayo naiongoza mimi na Abdalla Chausi, tukapendekeza kwamba kidogo tukutane sehemu hata dakika 5 tu tupate chakula kwa ajili ya dada zetu. Kwa hiyo kwa sisi jinsia nyingine tofauti na nyinyi ambao mmetuona humu ni kama wavamizi, lakini walengwa wakubwa mlikuwa ni nyinyi. Kwa hiyo ndio maana mkaona nikatafuta kwa upande wa viongozi wa kike, nikamtafuta dada Sofia, wengine akawa amewaambia tumekuja, nashukuru mmefika, tukajumuika. Kwa mimi binafsi kwa niaba ya idara yangu ya habari niwashukuru kwa kuitikia mwito huu wa kujitokeza, na tumeweza kujumuika na kwenye siku hii nzuri kwa ajili ya hao dada zetu, mama zetu na wengineo. Wakati mwingine kwa jambo lingine pia pale ambapo tutaitana tusisite kujumuika. Hatukuwa tuna jambo lingine kubwa, hatukuwa tuna jambo lingine la maongezi zaidi ya hili la kujumuika pamoja. Alafu baada ya hapo inaitwa ni utawala binafsi, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo baada ya hayo naomba tu kupata wawakilishi hata wawili, mmoja kwa waandishi kwa jinsia ya kike, mmoja kwa viongozi wetu dada zetu wako pale wawili, lakini pia na mdogo wangu mmoja wa TSC, alafu katibu wetu atahitimisha. Baada ya hapo kwa dakika chache sana moja moja tuondoke tukaendelee na majukumu yetu binafsi. Karibuni sana.
Napenda niwashukuru wenzetu wa Pamba FC. Yaani ile hicho walichokifanya ni jambo kubwa sana. Si unaweza tukaona kama ni dogo, lakini lina maana kubwa. Kwa sababu ukiangalia hata timu nyingine kama hizi timu zetu pendwa hazijaweza kufanya hili jambo kwa kukutanisha wadau wa waandishi wa habari. Ila si hapa tunashukuru wametukutanisha hapa, tumeweza kukutana na kubadilishana mawazo. Cha muhimu tunachopenda kusema, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja, tuendelee kusupport hizi timu zetu za Mwanza. Leo tukiitwa na Pamba, kesho Alliance, kesho kutwa Gwambina na TSC wakituita. Cha msingi tuonyeshe tu ushirikiano. Sina la ziada, ni hayo tu.
Wakubwa, shikamoni. Tunafurahi kukutana mahali hapa kwa dakika hizi chache. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ya wanawake. Pamba wasichoke kuendelea mwendelezo wa hivi, kwamba ametuonesha upendo katika jamii yetu na wanasoka na waandishi wa habari pia. Tunawashukuru pamoja na Alliance, TSC na viongozi wote mliohudhuria mahali hapa. Asanteni.
Zenu wakubwa, shikamoni. Sijambo. Kwa jina naitwa Asia Jumanne, ni afisa habari ya Alliance. Kwanza niseme pongezi na pia shukrani kwa Pamba walichokifanya, kwani imetuonyesha kitu au kwamba ni namna gani Mwanza tunaishi kwa upendo watu wote, kwa sababu wangeamua tu kuwaita watu wengine na hata timu zingine wasingeziita, lakini wakaona kwamba sisi tuna umoja na tukiweza kuungana kwa pamoja Mwanza tunaweza tukaipeleka nchi ya ahadi. Kwa mimi niseme hongera kwao na endeni waandishi wa habari pia wanapozidi kujitokeza katika kila jambo inasaidia pia. Kwa hiyo sisi wenyewe kama mimi idara ya habari kuna kitu nimejifunza kupitia wao kaka zangu ambao tayari wameshanizidi kwenye tasnia kwa muda, nazidi kujifunza kupitia wao. Kwa hiyo nashukuru na nasema kwamba kuna kitu nimejifunza. Kwa hiyo barikiwe walipotoa, Mungu awazidishie.
Kwa kipekee sana jamani, nawashukuru watu wa Pamba. Ni mfano wa kuigwa kwa timu zote za Mwanza. Wamekuwa wakitushika mikono yani kwa hali na mali. Kila sehemu jamani ni Pamba, wengine mmelala, sio waongo. Mnatakiwa muige huu mfano na yani muanze kuwa na nyie mnafanya vitu kama hivi, mna impress watu. Pia kwa sababu leo ni siku ya wanawake, wa mama jamani, kwenye michezo tuinuke, tunakuwa vibonge jamani. Hey, tunakuwa shapeless. Kwa hiyo tuinuke, tufanye mazoezi na michezo mbalimbali ili tuwe imara zaidi.